Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nimekombolewa na Yesu.
Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli.
kombolewa
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu.
na Yesu. Haleluya. Ujuzi wa mawasiliano katika ndoa. The art of communication in marriage. Mawasiliano ni nini kwani? Mawasiliano ni uwezo wa mtu kutoa, kupokea, kushirikisha au kushirikisha mawazo na hisia katika njia bora itakayounganisha pande mbili pamoja. Narudia tena. Tafsiri ya kwanza ya mawasiliano. Mawasiliano ni uwezo wa mtu kwanza kutoa. So there is giving side. Pili, kupokea. Kwa hiyo kuna kutoa na kupokea. Uwezo wa mtu kutoa na kupokea au kushirikisha mawazo na hisia katika njia bora itakayounganisha pande mbili pamoja. Hiyo ndio tafsiri ya mawasiliano. Kwa hiyo ni uwezo wa kutoa. Watu wengi sana wanataka kupokea tu. Mume wangu anifanyie hivi, mume wangu anifanyie hivi, mke wangu anifanyie hivi, mke wangu anifanyie hivi. Wewe unaposema anifanyie hivi, anifanyie hivi, wewe umefanya nini? It is both sides. It is giving and receiving. Mawasiliano ya ndoa ni kama akaunti ya benki. Ili uweze kutoa hela nyingi kwenye akaunti yako ya benki, lazima uweke hela nyingi kwenye hiyo akaunti. Kama umeweka hela kidogo kwenye akaunti ya benki, utatoa hela kidogo. Kama hujaweka kabisa pesa kwenye akaunti yako ya benki, hata kama unayo ATM kadi, utaenda pale, badala ya kutoka hela vitatoka vikaratasi. Ukirudisha tena itakuletea kikaratasi. Ukibonyeza, jamani, mimi sitaki kikaratasi, nataka 100,000. Ukibonyeza itatoka kikaratasi. Kwa sababu kama unataka utoe hela kwenye akaunti yako, lazima uweke hela. Lazima udeposit ndio uweze ku withdraw. Kama unataka upate mawasiliano mazuri kutoka kwa mwenzi wako, lazima wewe pia utoe mawasiliano mazuri kwa mwenzi wako, ndipo utapokea mawasiliano mazuri. Hauwezi ukapokea mawasiliano mazuri kama wewe mwenyewe hutoi mawasiliano mazuri. Ndio maana tunasema ni jambo la hisia ya ni kutoa na kupokea au kushirikishana, sharing. Sharing maana yake mimi nakupa na wewe unakupa. Tunafanya kwa pamoja. It's not somebody alone. Sio mtu mmoja peke yake. Ni mimi na wewe tunafanya kwa pamoja. Na mawasiliano pia yanahusisha hisia. Watu wengi wanafikiri mawasiliano ni kwa ajili tu ya maneno tunayoongea, but also emotions, feelings. Kwa Kiingereza tunasema communication is the ability to convey or share ideas and feelings effectively. So it's not just the maneno. Kuna ideas, kuna feelings. Kawaida ideas zinakaa ndani ya mtu, Na feelings zinakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo mawasiliano sio vitu vya nje tu kwamba kile tunachokizungumza. Tunaangalia pia hisia zako zinawasilisha nini kwa mmeo. Do you have feelings for your husband? Do you have feelings for your wife? Unazo hisia kwa ajili ya mume? Unazo hisia kwa ajili ya mkeo? Do you have ideas? Una mawazo kwa ajili ya mkeo? Do you have ideas for your husband? Una mawazo kwa ajili ya mumeo? What do you think for your husband? What do you think for your wife? Hiyo yote iko ndani ya mawasiliano. Mawasiliano sio mpaka uongee, hata ukitembea tu kumwazia mema. Natamani mke wangu angesoma. That's idea. Natamani mke wangu angefanikiwa. Natamani mke wangu angefanya biashara fulani. Hivi tapataje mtaji? That's idea. Feelings. Mbona mke wangu hajisikii vizuri? Mbona mke wangu hana amani? Mbona mke wangu hana raha? Mbona mke wangu afurahii huduma za ndoa? What's happening? Huduma za ndoa zinafanyika, lakini mbona namuona kama anafanya tu zile huduma kama vile tu ni wajibu kwamba afanyeje na yuko pale na inatakiwa, lakini yeye mwenyewe nikimwangalia sioni kama feelings zake zinafurahia huduma zetu za ndoa. Huduma zetu za ndoa hazijakaa vizuri. That's communication. Sio maneno tu, inahusisha ideas, inahusisha feelings. Lakini pili, mawasiliano ni utaalamu ambao mtu anajifunza. Kadri unavyozidi kuishi, kadri unavyozidi kukomaa, ndivyo unavyozidi kujifunza mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano sio kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, ni kitu ambacho lazima uamue ujifunze. You must learn the art of communication. How do I communicate? Ni jinsi gani naweza kuwasilisha ujumbe huu huu ukawa ujumbe mzuri katika wakati mzuri. Unaweza ukawa na ujumbe mzuri ukakosea tu wakati, ukawakilisha ujumbe mzuri katika wakati usiofaa na ukaharibu jambo zima. Kwa jambo linaweza likawa zuri, lakini the way you communicate, jinsi unavyowasilisha, it matters. Lakini sio jinsi unavyowasilisha tu, lini unawakilisha, wakati gani, katika mazingira yapi unawasilisha huo ujumbe. Kwa hivyo unaweza ukawa ni ujumbe mzuri, lakini namna unavyouwasilisha mtu anaweza hata akafa. Umepata ajali, unampigia simu mke wako, bwana, tumepata ajali, yani hapa watu wamekufa, yani watu ni vipande vipande. Unamsikia na yeye mwenyewe ti. Station ya pili ni Muhimbili, ndo anazindukia huko. It was just a communication. Kuja kushtukia. Sio kwamba ni vipande vipande watu. Nilikuwa namaanisha yani kwenye ndoto nilivyokuwa nimeota. Mambo ya ndoto tena. Kwa hiyo hiyo ni communication. Jana kuna mtu alikuwa anatushuhudia ndugu yake mmoja huko somewhere akapiga tu simu, jamani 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 jamani, tuna msiba, tuna msiba. Fulani amefariki, fulani amefariki. Communication. Kwa hiyo huku Dar es Salaam, kule mikoani, watu wakaanza kusafiri, watu wakaanza kutoa vitu ndani, safisha, weka nini, jamani tuna msiba muda wote, marehemu ataletwa. Toa makochi, toa nini. Alafu baadaye anasema sio kwamba amefariki, anaumwa, yani kalazwa. Unaweza uka miscommunicate, na ukimiscommunicate ukaharibu the whole thing. Kuna mtu anaweza akadondoka akazimia, alafu kumbe it was joking, ulikuwa unatania tu, tayari mtu kashazimia. Watu wanatembea na mapresha sasa hivi, unaongea kaneno kadogo tu, kumbe wewe uko na utani, mara unamuona mtu ti. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu wa surprise. Nataka niwaonye katika hizo surprise, kwa sababu kuna surprise zingine zitaondoka na uhai wa watu. Kuna surprise zingine zitaondoka na roho za watu. Kwa hiyo hata unapofanya surprise, ipime kwanza hiyo surprise. Is it going to make something, au itaenda kufanya kitu ambacho kitafanya mtu anaruka akili kabisa? And it was just a surprise. Mlikuwa mnamsurprise kitu akashtuka mpaka fuse zikakata, na huwezi kuzirudisha tena fuse.
So mawasiliano. Andiko la msingi wa Efeso sura ya 5 mstari wa 15 na ule wa 17. Waefeso 5:15 hadi na ule 17, maandiko yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Mawasiliano yanahitaji hekima. Bali kama watu wenye hekima. Use wisdom. Wakati gani utaongea? Tulisema hapa hekima ni kujua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, mahali gani unafanya. Mstari wa 17 unasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Wako watu wanaishi kwenye ndoa with ignorance. They are ignorant in communication. Wana ujinga katika mawasiliano. Ziko ndoa zimekufa, wako wachumba wameachana kwa sababu ya ujinga wa kutojua namna ya kuwasiliana. Usipojua namna ya kuwasiliana italeta tafsiri tofauti. Mume wangu anipendi, mke wangu anipendi, mchumba wangu anipendi, yule pale ananiwazia vibaya. Hizo zote ziko kwenye communication. Kumbe tu ni kwa sababu ulishindwa kujua namna ya kuwasilisha ujumbe huo, na uliposhindwa kujua namna ya kuwasilisha ujumbe huo ukakupelekea kuweza kuharibu badala ya kujenga. Kuna namna ambavyo uliongea, kumbe ungeongea katika mfumo huu ungeweza kujenga kwa njia hii. Kuna neno ulilolizungumza, neno moja tu linakausha kila kitu. Moja tu. Siku moja nilikuwa nafanya counseling na Ali na mwanandoa ambaye ana miaka mingi sasa zaidi ya 7, baba huyu mume, zile huduma za ndoa zimekata. Ile luku nilikuwa naizungumza siku ile, luku imeisha, imekata mwezi, mwaka. Kwa hiyo ameenda hospitali, wamefanya matibabu mengi ya kujaribu kurudisha ile luku ya ndoa, ndoa irudi kazini wake, lakini hamna. Madawa yote wametumia, hamna. Kwa siku moja katika kuongea naye nikawa nazungumza naye, katika kumchunguza kwa maongezi marefu. Unajua kule hospitali madaktari hawanaga hiyo time. Sisi counselors ndo tuna time na watu. Daktari anataka dakika 5, umemwelezea shughuli yako, amekuandikia dawa, umeondoka. Sisi tunataka saa nzima la wewe uongee tu kwanza kabla mimi sijaongea. Kwa hiyo katika kuongea yule mtu nikagundua kwamba aha, kumbe sosi ya hili tatizo sio tatizo la kiafya, sio tatizo la kibiolojia, ni tatizo la kisaikolojia. Kuna siku wakiwa katikati ya zile huduma za ndoa, kuna neno mama aliliongea katika zile harakati, na alipoliongea hilo neno moja lilienda moja kwa moja kwenye moyo, likafanya pa. Siku ile ile pale pale luku ikaisha. Kwa hiyo luku haikuisha kwenye mwili biologically, luku iliisha kichwani psychologically. Kuna waya ulikata kutoka kwenye main switch. Kwa hiyo soketi zipo, balbu zipo, sijui nini kipo. Moja tu, kuna waya unaotoka kwenye main switch kuleta huku kusambaza umeme huku, huo ndo umekata. Sasa madaktari wao wanahangaika na socket, kwamba hapa kwenye socket hapa ndo tupaimarisha hapa, leta miogo, leta pweza, leta nini. Socket haina shida, ni main switch hapa kichwani, huko ndo waya umekatika. Kwa hiyo sisi counselors huwa hatushughulikagi na socket, mara nyingi tunaanzia kwenye main switch, na hapo ndiko kwenye mawasiliano. If you miscommunicate, unaharibu kila kitu. Katika Mithali 15 mstari wa kwanza, Mithali 15:1, maandiko yanasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mwenye ujuzi wa mawasiliano, mwenye ujuzi katika mawasiliano Humgeuza mwenye hasira kuwa mwenye furaha. Kwa hiyo unaweza ukamfanya mtu aliyekasirika sana, lakini bii yake asiye na ujuzi wa mawasiliano anaweza akageuza mwenye furaha kuwa mwenye hasira. Kwa hiyo ukiwa na mawasiliano mazuri, hata kama mtu ana hasira, unaweza ukamgeuza akawa mwenye furaha. Lakini ukikosa huo ujuzi, utamfanya mwenye furaha awe mwenye hasira. Na hiyo ndio sababu kuna wamama waliolewa wakiwa na furaha, wakiwa na hamu ya kuingia kwenye ndoa. Wow, siku nikiingia kwenye ndoa, mme wangu atakavyonihendo, mme wangu atakavyokuwa ananibebea kibegi changu, tunaongozana tunaenda kanisani, mme wangu ndo kabeba kile kibegi, mme wangu atakavyokuwa ananibeba, mme wangu atakavyokuwa ananiletea ile birthday cake, siku ya birthday yangu ananiletea surprise ya keki, surprise ya zawadi. Hiyo expectation. Wow. Unaingia kwenye ndoa ukiwa na furaha, you are so happy, ukiwa na matumaini mengi. Baada ya muda mfupi tutapata watoto wetu, tutakuwa tunawapenda, tutakuwa tunakaa mezani, mimi na mme wangu na watoto, tunakula, namlisha mme wangu na yeye ananilisha, nambusu na yeye ananibusu, namwambia I love you na yeye ananiambia I love you too. Expectation hiyo ndio unaingia nayo ukiwa na furaha. Halafu ghafla ukiingia, ile furaha yote anaikata, yale matumaini yote anayakata. Kitu ambacho ulikuwa unakitarajia kiwe cha furaha kinakuwa kichungu kama shubiri. Unatamani kuitema ndoa, unatamani kuitapika, yani it's not something you enjoy anymore. Ni mzigo, ni utumwa, ni mambo yasiyofaa, yani ni machozi kila siku unalia. Una muda wa kuombea watu waokoke tena. Ombi lako ni moja tu, ndoa, Mungu, ndoa, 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 mme wangu, mme wangu, mme wangu, mke wangu, mke wangu. Ndio maana nimesema mtu akikosa ujuzi wa mawasiliano anaweza akaichukua ile furaha ya mtu yote akaigeuza ikawa huzuni. Lakini wako wamama pia, wako wababa pia ambao wamejeruhiwa. Anaingia kwenye ndoa akiwa ametoka kujeruhiwa. Alilelewa na baba wa kambo, hajawahi furahia upendo wa baba, hajawahi kuona upendo wa baba. Anaingia akiwa na majeraha, anajua wanaume wote ndivyo walivyo. Akiingia kwenye ndoa anajua jinsi ambavyo mume wake atamtriti, anakuwa anajua atamtriti vile vile. Anaingia akiwa na hasira. Na yeye pia huyu aliyejeruhiwa anaingia kwenye ndoa akiwa pia amejiandaa kwamba yule baba amenitesa miaka yote, ashukuru nilikuwa mtoto. Sasa hivi huyu mwanaume anayenioa ajipange. Hapa hamna mtu wa kuteswa teswa tena. Akiniletea za kuleta na sisi tutabamizana. Hiyo mambo sijui anasemaga utii utii nini? Yaani utii wenyewe utategemeana na yeye mwenyewe kwanza anakujaje kujaje. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alishajeruhiwa na anaingia kwenye ndoa na majeraha hayo hayo akitarajia kwa, yani anaingia kubamiza. Haingii kulembalemba. Ni mwanamke huyo katoka kwenye background mbaya na amejikoki kwamba hawa wanaume wote wako sawa. Sasa mimi sio kichwa cha mwenda wazimu. Nishachezewa kule, alafu tena kwenye ndoa nako nije nichezewe chezewe. Sasa yeye mwache, sasa anajifanya kunioa, mwache anioe. Mwache anioe. Sasa amejifanya ananioa, ananipenda, sana sema ananipenda, sijui amelipa na mahali na nini na nini. Haya tutaona. Mimi niko tayari, mimi niko sawa. Mwache tu anioe. Lakini akiingia kwenye 18 zangu, aisee ndo atanijua mimi nani. Huyu mtu anajeraha. Unaona mwenye hasira. Sasa akiingia kwenye ndoa anakutana na mtu ambaye ni mjuzi wa mawasiliano. Anajua how to communicate. Anajua wakati mwanamke akiwa na hasira, kama mwanaume unatakiwa umuhendo vipi. Wakati ambapo mwanamke akiwa hana amani, hana furaha, kama mwanaume unatakiwa umuhendo vipi. Wakati ambako mwanamke anaumwa, kama mwanaume unatakiwa umwendo vipi. Ameshazoea harsh handling ya kule nyuma, ameshazoea bamiza bamiza. Hiyo haijalishi unaumwa au umwi, haijalishi una nguvu au una.
Hata kama unaumwa mtoni utaenda. Hata kama unaumwa jikoni utaingia. Hata kama unaumwa una malaria kali, mwili wote ni wa moto, unatetemeka kabisa kitandani, lakini atakuja tu anakuambia bwana, sasa ishafika. Ndio unaumwa, lakini mambo mengine yanaweza yakaendelea. Malaria iko kichwani, haiko kule. Kwa hiyo kule kuko fresh. Hajali. Sasa huyo mtu ametoka kwenye hiyo background. Sasa akija anaona hayo ndio anayotarajia, lakini anaona tofauti. Anaona mwanaume mwenye upendo, anaona mwanaume mwenye kujali, mwanaume ambaye anaweka bega lake ili uegemee udeke. Wanaume, moja ya kitu ambacho kinawakuna sana, kinamkuna mwanamke, mwanamke anataka mwanaume ambaye atamwekea bega lake adeke. Adeke. Kudeka ni moja ya kionjo cha furaha kinachogusa mtima wa mwanamke anapopata mtu wa kumdekea. Lakini bahati mbaya wanaume wengi mabega yao ni kama ya tembo. Ni magumu, hayana nafasi ya kudekewa. Kwa hiyo mwanamke akijifanya kudekadeka, hata anajisogeza sogeza, unamwona baba anatoa bega. Wewe naye vipi? Una matatizo gani? Unaumwa? Sasa shida nini? Unasogea sogea mwilini, hebu ukae huko. Mama wa watu alikuwa ndo amejiandaa kudeka. Unadekea wapi tena? Majibu makali ya kujeruhi moyo, hamna kudeka. Ndio maana wamama sasa hivi mioyo yao imekufa ganzi. Maana hawadeki tena. Sasa hivi ukideka tu, utakula wapi? Utalala wapi? Yaani inabidi ukakamae. Maana ukimdekea huyu anaweza akakunasa hata kibao. Lakini mwanamke alikusudiwa apate mahali pa kudekewa. Yuko mwanamke mmoja alikuwa ametritiwa vibaya. Alipoolewa akawa anashangaa mume wake wakienda dukani, haya maduka yenye milango ya vioo, mume wake anawahi anatangulia mlangoni, anafungua mlango, alafu mke wake anaingia. Anasema ilimshock. Alikuwa anakosa amani, yani anakosa raha, yani haamini. Wakiendesha gari akifika, mume wake anashuka. Inafanyika sana Marekani. Hata kule Marekani ni ndio taratibu inatakiwa hivyo. Ukiwa kwenye gari ukifika, mwanamke haruhusiwi kufungua mlango. Kwa hiyo ni wewe mwanaume, hata kama wewe ndio unaendesha, unaweka handbrake pale, unashuka, unazunguka kwenye mlango aliokaa mkeo, unamfungulia, anatoka, unafunga, ndio mnaondoka. Akitaka kupanda, mnafika Mlimani City, gari iko pale, unaenda mpaka gari ilipo, unafungua mlango wako, unazunguka kwenye mlango wake, unamfungulia, anapanda, unafunga, alafu ndio unaondoka. Sasa mimi nilienda na mke wangu siku moja California, kibongo bongo. Kwamba mlango si unajua unavyofunguliwa au hujui? Wazungu wakaniambia, we, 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 we. Mbona unatoka hujamfungulia nani? Mkeo. Nikasema anaweza, anajua kufungua huyu. Huyu dereva huyu. Wakasema, it's not about the driver. Wewe kama mume hapa Marekani hilo ndio jukumu lako. Unaenda unamfungulia mkeo. Kwa hiyo ikawa tukifika inabidi nishuke nizunguke upande wa pili. Yaani miguu yenyewe ni mizito kwamba ndio ile kufungua mlango. Wakati yeye mwenyewe anaweza kufungua na angekuwa ashatoka saa hizi. Jamani, ni kuchelewesha tu muda. Ndo namfungulia, alafu anatoka, nafunga. Ananiuliza hii itaendelea? Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukafanya hata yule mwanamke aliyekuwa amejeruhiwa akiingia kwenye ndoa anasema asante Yesu. Nilikuwa nimejua nikiingia kwenye ndoa Ninakwenda kubamizwa, ninakwenda kupewa majibu makali, ninakwenda kuumizwa. Nimesikia stori nyingi za wanandoa wanalia, wanasema ndoa ni mbaya, ndoa ni chungu, ndoa ni kama pipa la mafuta inayochemka. Jamani, mbona is different kwa my husband? Mume wangu mimi naona ni tofauti. Mume wangu ananipenda, mume wangu ananijali, mume wangu ananipa nafasi ya kudeka, mume wangu ananipa nafasi ya kuongea, mume wangu ananisikiliza. Yaani ndio maana maandiko yanasema mwenye ujuzi wa mawasiliano anaweza kugeuza mtu aliyekuwa na hasira, mtu aliyekuwa na moyo umeharibika akawa na moyo mzuri. By communicate effectively, kwa kuwasiliana vizuri. Nataka nizungumze mambo matatu ambayo ndo nitamalizia nayo. Migawanyo mitatu katika mawasiliano ya ndoa. Migawanyo mitatu katika mawasiliano ya ndoa. Ndoa katika mawasiliano imegawanyika katika maeneo matatu. Eneo la kwanza, migawanyo mitatu ya mawasiliano. Eneo la kwanza au mgawanyo wa kwanza katika mawasiliano, 7% ya mawasiliano yanatoka kwenye maneno unayozungumza. Inaitwa 7% ni actual words, maneno unayosema. Kwa hiyo katika mawasiliano maneno yamebeba 7% tu, ambayo watu wengi sana tunadhani sehemu kubwa ya mawasiliano imebebwa na maneno tunayoyazungumza. Lakini kumbe sehemu kubwa ya mawasiliano katika ndoa zetu hayajabebwa na maneno tunayoyazungumza. Katika 100%, asilimia ya mawasiliano kupitia maneno unayoyasema yamebebwa na hayajabebwa na maneno. Maneno yamechukua 7%, only 7%. Kwa hiyo na hii ndio eneo ambalo watu wengi wakisema mawasiliano unaliangalia hapa. Sasa leo nataka nikuonyeshe, ufungue macho yako, upanue zaidi, uone maeneo ambayo watu they don't pay attention. Na hayo ndio yanavunja ndoa. Na hayo ndio yanaharibu ndoa, mbali na maneno. Maneno ni kwa sehemu ndogo sana yanaweza yakavunja ndoa. Lakini kuna maeneo makubwa ambayo jamii it doesn't pay attention. Haiweki macho yake pale. Na hayo ndio yamechangia kuvunja ndoa nyingi, kuvunja chumba nyingi. Wachumba wengi wameachana kwa sababu hii. Na mtazamaji wangu, barikiwe sana kwa kuchukua muda wako kutazama kipindi hiki. Kama jinsi ambavyo umetoka kulisikia somo la ujuzi wa mawasiliano katika ndoa. Naamini kuna vitu vingi ambavyo nimevizungumza vinagusa maisha yako au vimegusa maisha yako au unagusa maisha ya watu ambao unawafahamu kabisa. Lengo na makusudi ya kuleta mafundisho haya kwako ni ili uweze kubadilika, yaweze kukusaidia utoke katika njia panda na changamoto mbalimbali, uweze kufika mahali pazuri. Na hapa ndio ghala la chakula cha uzima, Warehouse Christian Center. Kila Jumapili njoo saa 1 kamili tunajifunza mafundisho haya ambayo yatakujenga, yatakusaidia, ndoa yako itabadilika, maisha yako yatabadilika, biashara yako itabadilika. Kila Jumapili saa 1 tuko hapa ibada ya kwanza, saa 4 tuko hapa ibada ya pili, na hapa ni Mbezi Beach, kituo cha Africana Rafia. Utaliona tu bango pale linaelekeza. Naamini kabisa umebarikiwa, lakini somo hili ni refu na sijalimaliza bado, ni kwa sababu tu ya muda. Kwa hiyo nakualika tena wiki ijayo, kipindi cha wiki ijayo nitaendelea kulizungumzia somo hili na kulifundisha. Yako mambo mengi ya msingi ambayo nitazungumza kuhusu mawasiliano katika ndoa, katika maisha, katika biashara na kadhalika, ambapo naamini ukisikiliza itakujenga na kukufungua zaidi. Lakini pia usisahau kutembelea YouTube yako, mafundisho haya yanaendelea na mengine mengi bado unaweza ukajifunza kupitia YouTube. Kliki tu MITIMINGI Online TV utapata mafundisho mengi yatakayokujenga na kukuweka katika nafasi nzuri. Mwisho kabisa, usisahau sadaka.
Sisi wenzako tumetoka kanisani, tumekula neno la Mungu na tumetoa na sadaka zetu. Wewe sasa hapo ulipo umetoka kutazama na kuwekea chombo cha sadaka, sasa na wewe utoe sadaka yako kupitia namba hizo zilizoko katika skrini. Weka kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, weka sadaka yako hapo kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu, kuendeleza kipindi hiki. Ungetamani kije wiki tena wiki ijayo, inatokana na sadaka yako, na tutafurahi sana kupata sadaka yako na kukaribisha tena wiki ijayo. Mungu akubariki sana sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.